Kuna muda wasanii wanalazimika kuongea uongo ili kutrend. Kuna muda wasanii wanalazimika kuishi maisha ambayo si ya kwao ili kutengeneza attention kwa watu, lakini pia kuna muda wasanii huwa wakikaa peke yao na wao pia huwa wanapitia mambo mengi sana magumu, mazito ambayo wasingependa pia kushare na watu wengine, yanakuwa sirini. Lakini inapokuja swala ambalo watu wanajua umri wako, wanajua mienendo yako na namna unavyoishi, unapokuja kuongopea hadharani na wazi wazi, inakuwa ni ngumu sana wao kukubaliana na wewe moja kwa moja, inakuwa ni ngumu sana wao kuamini kile ambacho utakuwa unakuwa unakisema, na inawawia vigumu sana kwa wao kuwa sehemu ya kukuunga mkono. Moja kati ya issue ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii siku mbili hizi ni uvumi ambao inasemekana mwanadada Zuchu anasema mtu wa kwanza kuwa naye kwenye mahusiano na akafanikiwa kuwa naye kimwili basi ni Diamond Platnumz. Ni haka kamjadala bwana, si mara ya kwanza kuja. Mara nyingi Zuchu amekuwa akikataja haka, lakini design kama wadau hawataki kumuelewa hivi. Na kiukweli mtu ambaye anaweza kawa na ukweli zaidi juu ya hili ni Zuchu mwenyewe. Sasa sijui kuna shida gani Bongo, watu hawataki kabisa kuelewa wala kuamini hiki anachokisema. Zuchu anasema amewahi kuwa kwenye mahusiano, lakini mtu wa kwanza kushiriki naye naweza nikasema ngono, kwa sababu huwezi kusema tendo la ndoa wakati bado hapo kwenye ndoa, na ni sheria inavyotuambia hivyo. Mtu ambaye haupo naye kwenye ndoa huwa mnashiriki ngono na si tendo la ndoa. Basi naweza nikasema mtu ambaye amewahi kuwa naye kwenye mapenzi na wakakutana kimwili, wa kwanza alikuwa ni Diamond Platnumz, na tunafahamu mpaka sasa Diamond Platnumz ni mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano na wanazinguana, wanazungumza kila kinachokea hiki na hiki, mtu anaondoka anaenda kwao, lakini mwisho siku wanarudi kuwa pamoja na maisha mengine yanaendelea. Sasa kauli ya Zuchu ya kusema hajawahi kuwa na mwanaume mwingine yeyote kimwili zaidi ya Diamond Platnumz imeibua tunasema hisia mchanganyiko kwa watu tofauti tofauti. Sasa tunajua tunafahamu katika watu tofauti tofauti ambao wanaweza kuwa na hisia mkanganyiko, hawezi kukosekana mwanadada Mange Kimambi ambaye huyu yeye huwa anamporomosheaga maneno Zuchu na kumchana ukweli bila kuhofia atajisikia vipi na nini kitakachojitokeza katika maisha yake ama ni nini kitakachoendelea katika career yake. Kuna muda Zuchu anajitahidi kujibu, lakini as we know, saizi yuko busy kufanya promotion ya nyimbo zake, kufanya promotion ya album yake Peace and Money, album ambayo ilivyotoka ilikuwa kama imekataa hivi kwenda, lakini kadri anavyoendelea kufanya promo naona imekuwa ni habari ya mjini na watu wengi wanazidi kuipokea. Sasa ni kama Zuchu hatoi sana attention kwa Mange Kimambi, lakini haimaanishi kwamba Mange Kimambi ataacha kukuchana. Niliwahi kusema hapa hapa kupitia Biomedia kwamba katika watu ambao ukitaka kufahamu baadhi ya mambo yanayokuhusu wewe ambayo ni asiri hata wewe mwenyewe huyajui, basi korofishana na Mange. Anaweza akakuibulia mambo ambayo unaweza ukasugua kichwa. Lakini huyo ndio Mange Kimambi. Yeye ameshusha kichambo kikali sana kwamba Zuchu design kama anawachukulia watu easy hivi. Zuchu design kama anawaona wote wakuja, alafu anatuweka kwenye mazingira ambayo tunaonekana watoto hatuelewi kinachoendelea. Ni ngumu yeye kusema alianza na Diamond Platnumz kwa sababu mahusiano yake ya nyuma watu wanayajua, namna ambavyo alimpiga chini jamaa aliyokuwa naye kabla ya kuingia WCB watu wanajua, namna ambavyo Diamond Platnumz amechukua advantage ya kuwa kwenda kuwa nako Kazuchu, watu pia bado wanalijua hilo. Hivyo akisema leo hii kwamba Diamond Platnumz ndiye aliyekuwa mwanaume wake wa kwanza, inakuwa kidogo hai make sense na inawachanganya baadhi ya watu, kwa sababu wengine wanaojua ukweli na wanafahamu kile ambacho kinaendelea. So Mange Kimambi ni miongoni mwa watu wanamchana Zuchu kwamba unazungumza hayo kwamba tuone sasa kwamba ni haki yako kung'ang'ania. Wengine kwa sababu anasema Zuchu ni king'ang'a, ni kauli ambayo amekuwa akizungumza Mange Kimambi kuhusu Diamond Platnumz kwamba alizoea kuwachezea na kuwalubuni na kuwalaghai baadhi ya wanawake nchini Tanzania ama na nje ya Tanzania ambao wakiwapiga matukio kidogo tu wanaondoka. Lakini amekwama kwa mwanadada Zuchu, mtoto wa Kizanzibari ambaye amesema afe kipa afe beki, bado penzi litaendelea, na ameng'ang'ania hivyo. Sasa inaonekana kauli hii ya Zuchu ni kuendelea kutengeneza ile sympathy, kwamba anatengeneza ile huruma kwa watu kwamba kama Diamond Platnumz alimuanza huyu mtoto, kuna haja gani ya kumwacha tena na kuendelea kumdhalilisha ama kuendelea kutompa nafasi anayostahili. Hivyo Zuchu anajiweka kwenye mazingira ambayo yeye anaonekana kuwa bado anaendelea kuwa ni binti mdogo ambaye hata kama ni mtu mzima lakini hakuanza mapenzi katika umri huo. Nikipita kwenye baadhi ya comment za watu mbalimbali, kuna mmoja alinichekesha sana, aliandika kwa urefu, lakini na note tu kipindi hiki ambacho binafsi kilinifurahisha mno, kwa sababu vipande maeneo mengine aliandika kukiwa na matusi kidogo. Aliandika kwamba mimi sishangai kwa hicho alichokisema Zuchu, na nakubaliana naye kabisa, kwa sababu siwezi kubisha sana, sijawahi kuwa naye na wala sijawahi kumpima kwa namna yoyote ile, lakini nataka tu nimkumbushe Zuchu kwamba mbona hata Diamond Platnumz mwanamke wa kwanza kulala naye ni Zuchu. Kwa hapo ngoma draw, kwa sababu wote wameanzana. Kama kila mmoja alikuwa hajawahi kuwa na mwenzie ama na mwanamke mwingine yeyote au mwanaume mwingine yeyote, basi kila mmoja anajifunza kupitia mwenzie kwa sasa. Ni dongo ambalo kiukweli li make sense na limenichekesha sana kwamba hii sasa inaweza kuwa huyu ni miongoni mwa wale ambao wanaenda kutia support kwa Mange Kimambi in direct way. Lakini pia ni sehemu ya kuonyesha wazi kwamba anachokisema Zuchu yeye hakubaliani nacho kabisa, kwa sababu Mange Kimambi anasema Zuchu ni king'ang'anizi, hataki kuondoka kwa Diamond Platnumz na alishawahi kuwa na mahusiano mengine hapo kabla na si mtu wa kwanza Diamond Platnumz kuwa naye, lakini bado ameamua kung'ang'ania kwa Diamond Platnumz kwa sababu anajua anachokipata. Huku akisema pia, Mange anaendelea kwa kusema pia Diamond Platnumz ameshindwa kuchomoka kwa Zuchu, kajaribu kumpiga kila aina ya matukio, lakini mtoto haondoki na ameganda pale, na kitu anachokidemand na anachokihitaji ni ndoa ambayo kiukweli wengi wanahisi wanaweza kaisikia kwenye bomba na mambo kadha wa kadha. Lakini hapo hapo mtu anakuja kujitokeza kwamba mimi mtu wangu wa kwanza kuwa naye ni Diamond Platnumz ambaye ni Zuchu, na shabiki naye anakuja kukubaliana na Zuchu kwamba yes, Diamond Platnumz ni mtu wa kwanza wewe kuwa naye kwenye mahusiano, lakini I mean kuwa naye kimwili, lakini hata Diamond Platnumz Zuchu ni mwanamke wa kwanza kuwa naye kimwili. Sasa unaweza tukajiuliza, Diamond Platnumz mpaka sasa na watoto wasiopungua wanne. Kuna Tiffah kule ambaye ni first born, kuna kwa Zari of course kuna watoto wawili, kuna Tiffah na Prince Nillan. Tukija Kenya hapa kwa Tanasha kuna Naseeb Junior yule pale ambaye pia ni mtoto wake kabisa na wanafanana vibaya mno. Lakini tukija kwa Hamisa Mobetto, kuna mtoto mwingine pia ambaye ni wa Diamond Platnumz, ingawa inasemekana baba hayuko tayari sana na hayuko radhi sana na mtoto huyo, jambo ambalo kidogo linaumiza kwa mtoto. So ni almost watoto wanne, I mean, ni watoto wanne by the way ambao tunajua ni wa Diamond Platnumz, ingawa watatu ndo ambao wanapewa kipaumbele zaidi. Sasa tunajiuliza huyu anayesema hata Diamond pia Zuchu ndio mwanamke wake wa kwanza kuwa naye kwenye mahusiano, tunapata ukakasi kidogo wa kumuuliza, je, hawa watoto wengine watatu mpaka wanne hawa walizaliwa vipi kama Diamond Platnumz ndiye aliyekuwa, I mean, Zuchu ndiye amekuwa mwanamke wa kwanza kuwa na Diamond Platnumz kwenye mahusiano, I mean kimwili. Sasa hii inakuja kutupa picha kwamba huyu amegoma kwamba Zuchu asitudanganye, Diamond Platnumz si mwanaume wa kwanza kwenye maisha yake. Mbaya zaidi hatuwezi kuthibitisha. Naomba nisikie kwenye comment hapo ujumbe wako unasemaje juu ya hili.